Shalom shalom, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo na tumaini unaendelea vizuri. Niliyoko mbele yako naitwa John Lusenamira, ni mtumishi wa Mungu. Nichukue nafasi hii tena kukualika kwa ajili ya kutafakari maneno ya Mungu. Mchana wa leo tunataka tutangalie maneno ya Mungu, maneno kutoka katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, "Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini." Mtumishi wa Mungu, maandiko haya au maneno katika kitabu hiki cha Biblia kinapozungumza maneno ya kwamba furahini katika Bwana, maana yake anataka furaha yetu itokane na Yesu Kristo, au chanzo cha furaha yetu kiwe ndani ama kitokane na Kristo. Ndiyo, kuna vitu vingi hapa duniani watu wanaweza kuvipata na vikawapa furaha, lakini furaha yenyewe ni ya kitambo. Mtu anaweza kuwa na pesa, lakini kuna nyakati akiwa pamoja na fedha zake, kuna nyakati anapita anakosa furaha kabisa. Kuna nyakati mtu anaweza kuwa na fedha, anaweza kwenda popote ulimwenguni, anaweza kufanya chochote anachokitaka hapa duniani, lakini kuna nyakati anapitia, anakwambia hana furaha kabisa, na hata na hizo mali. Kumbe ukiwa na Bwana Yesu na ukamfanya kuwa chanzo cha furaha yako, Yesu anakuhakikishia kuwa na wewe wakati wote. Nyakati za shida, Yesu yuko na wewe. Nyakati za raha, Yesu yuko na wewe. Anakupa amani ya kutosha. Furaha ya Yesu Kristo ikikaa ndani yako, utakuwa na amani. Mtumishi wa Mungu, chanzo cha furaha yako wewe ni nini? Chanzo cha furaha yako ni nini? Unaweza kuwa na fedha, lakini baadaye hizo fedha zako zikakuacha peke yako. Unaweza kuwa na vitu vingi, lakini hivyo vitu vingi vikafika mahali vikakuacha, visikupe furaha. Kuna watu wanamiliki majumba makubwa, lakini hawana hata furaha kukaa ndani yake, ni kwa sababu Yesu hayumo moyoni. Nikukaribishe na nikualike, mtumishi wa Mungu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani uokoke, umfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akiingia moyoni mwako, anakupa furaha ya kudumu, furaha ya uhakika, na hivyo utakuwa na amani, hautakuwa na mashaka. Nikualike mtumishi wa Mungu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ufurahi katika Bwana, usifurahi katika vitu vingine. Nikutakia siku njema. Mungu akubariki sana. Furahi katika Bwana siku zote, na tena nasema furahi.